Tumetoka kuwa posta ya kianalojia kwenda posta ya kidijitali. Zamani ilikuwa ni mfumo wa kila kitu analog. Unataka huduma za posta inabidi ufunge safari uende ofisi ya posta. Sasa hivi huduma za posta zinakufuata pale ulipo. Tunaweza tukatumia kwa njia ya simu, tunaita posta kiganjani. As long una simu yako unapata huduma ya posta yoyote ile. Inaweza ikawa kwa kutumia mfumo wa simu ya smartphone, tuna huduma ya posta kiganjani ambao tumebadilisha sasa hivi. Badala kuwa na lile sanduku la barua la zamani, lazima uende kwenye ukuta ufungue sanduku lako la barua, lakini kwa sasa hivi unatumia namba yako ya simu kuwa anwani yako ambao sanduku lako la barua. Kwa namba yako ya simu ile 071 ngapi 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 iliyosajiliwa na TCRA, sasa hivi ndo anwani yako ya barua. Lakini pamoja na hilo, majengo yetu ya posta tumeyaboresha kama unavyoona jengo letu la Mwanza, na hivi sasa hivi tunaanza Geita na mengine huko Dodoma, Dar es Salaam na kwingine kote yanazidi kuboreshwa. Posta inabadilika, sio ile posta ya zamani, tumeenda kuwa posta mpya. Sasa hivi unahitaji huduma yoyote, tumekuwa ni one stop center. Huduma yote ya kiserikali inapatikana kwenye kaunta ya posta. Unahitaji kukata tiketi za ndege ATCL, sisi ndo wakala. Unafika huduma ofisi ya posta popote pale Tanzania. Kwa Mwanza popote pale utakapoona jengo la posta, ukifika unapata tiketi ya ndege. Lakini tunakatisha bima za magari. Bima tumeshirikiana na Bima ya Taifa na wengine Assemble Insurance pia tunafanya nao. Kwa tuna mabadiliko makubwa ambayo yamekuwa yakitokea katika kipindi cha mwaka mmoja.